Mambo ni mengi, muda ni mchache bwana. Na story hapa kuhusiana na bibie Nandy. Bwana, mambo ni mengi sana. Sasa baada ya Nandy kulalamika juu ya kile ambacho Gerard Hando amekizungumza kwenye kituo cha Wasafi FM, mtangazaji huyo mpya pale alisema kwamba Nandy amepunguza ushawishi baada ya kuolewa na nini, akasema hawezi hata kumshawishi mtoto wake kutokana na kuolewa. Si unajua tena. Sasa hilo bwana likamuibua Nandy na Nandy kalalamika kweli kweli, kasema Wasafi wamekuwa wakimfanyia mambo mabaya, hapendezwi kabisa na vitendo ambavyo amekuwa akivifanya. So imemuumiza na amelia kweli kweli. Sasa Mwijaku amefurahia kweli kweli hili. Tunafahamu kabisa Mwijaku kuna kachembechembe kabifu na Nandy kwa muda mrefu. Amekuja kuandika kwenye ukurasa wake wa Instagram, malipo ni hapa hapa duniani, acha dhuluma kwa watu, lipa pesa za watu, utalia sana na bado. Kashusha bomu hilo, hatari na nusu. Sasa tunafahamu kabisa Nandy na Mwijaku alivurugana kipindi kile cha mambo ya Nandy Festival na nini. Mwijaku alidai kuna deal wamefanya na Nandy, lakini mwisho wa siku Nandy hajampa kile kinachostahili. So toka hapo Mwijaku na Nandy ikawa ni vita kweli kweli, mpaka tunavyokuletea story hii hawajawahi kupatana kabisa, na ndo maana ameamua kuingilia kati na yeye pia kutoa la kwake la moyoni juu ya kile ambacho kinaendelea kati ya Nandy pamoja na Wasafi Media. Na Nandy amelalamika kweli kweli, yani ametoa ya moyoni mno, na ndio story ambayo ina trend sasa hivi. So Mwijaku bwana kaingilia kati, ni hatari kweli kweli. Watu kama kawaida wameshuka pale wanasema nitaka nikushangae hili likupite. Hatari sana. Nasema Mwijaku, aha, haya bwana umeamua kuingia na huku, sawa bwana. Sema umeungana na wao. Ningesema du, haya bwana, mambo mazito yanayoendelea huko mimi sielewi kabisa jamani, nini kinaendelea? So ndo hivyo bwana kuhusiana na hiyo story. Nini kitaendelea? Subscribe hapo kaka karibu Msasa Online, tunakujuza zaidi kupitia hii Msasa Media. Sasa zaidi.